Zoezi hili tumeanza jana tarehe 11 kama ambavyo ilikuwa ni maelekezo ya kitaifa, na kwa siku ya jana yenyewe ambayo ilikuwa tarehe 11 ndani ya manispaa yetu tumeweza kuandikisha watu 16,556. Sasa kama ambavyo nimesema makadirio yetu yale ni 120,000. Unaweza ukaona kwamba tumeanza vizuri kwa sababu zoezi litafanyika kwa siku 10, na kama leo jana tumeweza kuandikisha watu 16,000, maana yake ukizidisha mara siku 10 kwa hesabu tu za haraka haraka unaweza ukaona kwamba ni karibia 160,000. Inakuonyesha kwamba tutafika lengo. Lakini bila kusahau kwamba jana ni siku ambayo kama ambavyo tumeeleza tulikuwa na mambo mawili makubwa. Moja ilikuwa ni siku tulikuwa na ugeni wa kitaifa ambapo makamu wa rais alikuwepo mkoani kwetu. Lakini ya pili mnafahamu ilikuwa ni siku ya Ijumaa ambayo ilikuwa ni siku ya ibada kwa wenzetu Waislamu. Kwa hivyo sisi tunaamini kwamba kiasi ambacho kilijitokeza jana, kiwango kilichojitokeza jana kilikuwa ni kidogo, kwa sababu kama ambavyo nimeeleza matukio hayo watu waligawanyika. Kwa hiyo ni imani yetu sasa kwamba leo na siku zingine 9 hizi zilizobaki, maana yake ni kwamba takwimu zitaongezeka zaidi na tutafikia malengo.
Wananchi 16,556 wamejiandikisha jana kwenye daftari la mpiga kura ndani ya wilaya yetu ya Tabora. Hii ni sawa na asilimia 92 ya malengo ya siku moja ya wananchi kujiandikisha. Kwa upande wetu tunaona ni faraja kubwa, ni hamasa kubwa ambayo imefanyika kwa wananchi kuhakikisha kwamba wanajiandikisha. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, zoezi hili litadumu kwa muda wa siku 10 kuanzia jana tarehe 11 hadi tarehe 20. Siku 10 zinatutosha kujiandikisha. Na bahati nzuri, namshukuru sana mkurugenzi pamoja na timu yake, afisa uchaguzi na wengine, wamefanya kazi nzuri sana ya kuhakikisha kwamba wanawahabarisha wananchi juu ya kalenda nzima ya zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa, tangu kujiandikisha ambayo ni siku imeanza jana hadi siku ya uchaguzi ya tarehe 27 ya mwezi Novemba 2024. Nitumie nafasi hii kuwaomba sana wananchi wajitokeze asubuhi kuanzia saa 2 mpaka saa 11 kwa ratiba, saa 12 kwa ratiba iliyopangwa na wizara kuhakikisha kwamba wanajiandikisha. Nafahamu wananchi wa Tabora wana majukumu mengi. Kama sio mfanyakazi ni mfanyabiashara. Kama sio mfanyabiashara kuna kazi unafanya. Tenga muda wako katika siku moja ndani ya hizi siku 10 uje ujiandikishe, kwa sababu uchaguzi huu ni uchaguzi wa muhimu sana kwetu. Kama mnavyofahamu kwamba serikali inaanza na msingi wa serikali za mitaa. Hatuwezi kuunda serikali kuu bila kuwa na msingi imara kwenye serikali za mitaa. Tunapaswa kujenga msingi imara mwaka huu 2024, kujenga msingi madhubuti wa kuwapata viongozi watakaotuongoza katika serikali zetu za mitaa. Tunao wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa mitaa na wenye viti na wajumbe wa kamati zote hizo. Kwa maana kwenye kijiji tunakuwa na mwenyekiti wa kijiji na tunakuwa na wajumbe wa serikali ya kijiji, lakini kwenye mtaa tunakuwa na mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa halmashauri ya mtaa huo, na kwenye vitongoji vile vile. Niwaombe sana wananchi, tukio hili wasililazie damu, ni tukio muhimu. Tutakapopata viongozi wazuri kwenye ngazi za chini, tutakuwa tumejenga msingi imara wa kuwapata madiwani wazuri, wabunge wazuri na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan 2025 mwaka kesho.
Kwa wingi huu wala sina mashaka, naonekana tunaweza tukavuka lengo. Tunayo malengo kama mkuu wa mkoa, kama mkoa kujiandikisha wakazi kwenye daftari 1,700,000, lakini jana tu ambapo ndo uzinduzi umefanyika, wananchi kwa ujumla yake mkoa mzima wamejiandikisha zaidi ya 153,000. Kwa Mwelekeo huu naamini kabisa katibu tawala lazima tutavuka lengo, lakini tuendelee kujitokeza na viongozi wote, kila mmoja ahamasishe kwa namna yake, kila eneo, wakuu wa wilaya wote, makatibu tawala, maafisa tarafa, watendaji, yeyote ambaye ni kiongozi, wenye viti wenyewe wahamasishe kila mmoja kwenye eneo lake. Kila mmoja ambaye ana criteria ya kupiga kura basi ahakikiwe amejiandikisha.
Kwa majina anaitwa Hawa Hassani Dumwala, ni mkazi wa mtaa wa Ikulu. Nimefika leo hapa kujiandikisha kwenye kituo hichi kwa kutambua umuhimu wa kupiga kura kuchagua kiongozi atakayeniongoza. Ninawaomba na kuwahamasisha sana wananchi wenzangu, wanajamii wenzangu ninaishi nao mtaani, lakini wana Tabora na mkoa wa Tabora, lakini Tanzania kwa ujumla wajitokeze, kwa maana zoezi hili ni la muhimu sana. Unachagua kiongozi wewe mwenyewe unayemtaka, kuepusha malalamiko, lakini pia kupata kiongozi mzuri, kwa sababu na imani kila watu wanapenda vitu vizuri. Tutachagua kiongozi ambaye atatufaa, atatuletea maendeleo katika ngazi ya mtaa, lakini ngazi ya mkoa, wilaya, taifa na kwa ujumla tutapata viongozi wazuri wa kutuongoza. Kwa hiyo ni muhimu sana kila mtu kuja kujiandikisha na kupata haki ya kuweza kupiga kura kumchagua kiongozi anayemtaka.